Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Utengenezaji wa budget ya duka la vinywaji una changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna kushuka au kupanda kwa mauzo ambayo hayawezi kutabirika na hutokea wakati wowote. Kuna kupungua kwa bidhaa kutoka kwa wazalishaji wa bidhaa au maajenti wa wazalishaji wa bidhaa za vinywaji. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa wafanyabiashara wengi ambao pia wanauza bidhaa za vinywaji mbalimbali. Kutengeneza budget ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa bidhaa, kushuka kwa mauzo ya vinywaji na ushindani wa kibiashara ndani ya soko husika. Sasa basi, budget ya biashara ya duka la vinywaji ni kitu gani na huwa inatengenezwa vipi? Hebu tuangalie budget ya biashara ya duka la vinywaji. Budget ya biashara ni muhtasari wa hali ya kifedha ya biashara ya duka la vinywaji. Inaeleza mambo muhimu kuhusu hali ya kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Unachofanya ni kuweka malengo ya mauzo ya bidhaa ya duka lako na kuweka fedha za kutosha kuhakikisha malengo yanafikiwa. Budget ya duka la vinywaji yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa ya biashara ya duka la vinywaji. Wakati mwingine makisio uliyofanya budget ya duka la vinywaji hayafikiwi. Hali hii isikukatishe tamaa, kwa sababu ukishapata uzoefu utakuwa unafanya makisio sahihi ya budget. Kama kunatokea tofauti kubwa kati ya makisio ya budget na hali halisi ya biashara ya duka la vinywaji, unaruhusiwa kufanya mabadiliko ya budget yako. Hebu tuangalie umuhimu wa budget ya duka la vinywaji. Budget ya duka la vinywaji humsaidia mjasiriamali katika mambo makuu matatu. Namba moja ni kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi budget huwa kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya duka kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha ya duka la vinywaji. Namba mbili ni maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Budget inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha muongezeko wa faida katika biashara ya duka la vinywaji. Na namba tatu ni upatikanaji wa mikopo ya duka la vinywaji. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara ya duka la vinywaji, utahitaji kuwa na budget iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi ya duka lako la vinywaji. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa budget ya duka la vinywaji. Kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza budget ya duka la vinywaji kama ifuatavyo. Namba moja ni makisio ya vyanzo vya mapato ya duka la vinywaji. Jambo la kwanza kutafakari wakati unatengeneza budget ya duka lako ni kufanya makisio ya kiasi cha fedha ambacho utapata kila mwezi kutokana na mauzo ya vinywaji. Vile vile ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya duka la vinywaji. Mauzo ya vinywaji au huduma ndio chanzo kikubwa cha fedha ya biashara yako ya duka la vinywaji. Baada ya hapo, unaweza kutafakari vyanzo vingine vya mapato vya biashara ya duka la vinywaji.
Namba 2, unatakiwa kufanya makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya duka la vinywaji, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya duka la vinywaji ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Matumizi ya kudumu ya duka hujumuisha vitu kama kodi ya pango, gharama kutengeneza hesabu, mishahara ya wafanyakazi, malipo ya mitandao ya kompyuta na kadhalika. Namba 3 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Mfano wa matumizi yasiyo ya kudumu ni kama inavyoonekana kwenye video. Jambo la muhimu la kuangalia ni kuwa kama duka linapata faida kubwa kuliko makisio, basi inashauriwa kuongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara ya duka kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama duka linapata faida ndogo kuliko makisio, basi fanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyo ya kudumu katika duka la vinywaji. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya duka ya kudumu na sio ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya duka ambayo hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu kufanya makisio yake na kuyajumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambayo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayakutegemewa. Mfano ni kama kompyuta, simu au gari linapoharibika ghafla na hivyo kuhitaji matengenezo. Sasa hebu tuangalie majumuisho ya budget ya duka la vinywaji. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato ya duka la vinywaji, kinachofuatia ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa duka lako la vinywaji. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya duka la vinywaji. Sasa kinachofuata ni mfano wa budget ya duka la vinywaji la Bwana Mangi na duka lake la Mangi Enterprise. Sasa basi, ili ufahamu vizuri utengenezaji wa budget, nitaonyesha mfano wa budget ya duka la vinywaji la Mangi Enterprise kwa mwaka wa 2021 kama itakavyoonekana hapo kwenye video. Hapo kuna upande wa mapato, kuna upande wa matumizi. Hapa kwenye matumizi kuna matumizi ya kudumu na matumizi yasiyo ya kudumu, na mwisho wa siku tunaona gharama zote za kuendesha hiyo biashara, na ukilinganisha na mauzo ndio tunapata faida, makisio ya faida halisi kama inavyoonyeshwa hapo kwenye video. Sasa hebu tuangalie faida ya budget kwa duka la vinywaji. Unapokuwa na makisio ya faida ya biashara yako ya duka la vinywaji kila mwisho wa mwezi au hata kwa mwaka, inaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha ambayo yanaweza kuchangia ukuaji wa biashara yako ya duka la vinywaji. Kwa mfano, kama ukigundua kuwa matumizi ya duka lako ni makubwa kuliko mapato, inakuwa rahisi kufanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyokuwa lazima. Inapotokea kuwa mapato ya duka lako ni makubwa kuliko matumizi na hivyo duka linakuwa linapata kiasi kikubwa cha faida, unaweza kuamua kuwekeza faida inayopatikana kutokana na biashara ya duka. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza.
Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo kwa mwisho wa hii video ili nikufahamishe jinsi ya kutengeneza budget ya duka la vinywaji. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba inayoonyeshwa kwenye video. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Asante kwa kunisikiliza.